Leo mambo vipi fa yetu wa Fetty Media? Ni time nyingine hii hapa nzuri tulivu, tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana, kupeana habari kem kem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja siku ya leo tunakusogezea habari kubwa ambayo ina trendi kwa sasa mjini, yaani huwezi ukapita mjini huko usikutane nayo watu wakizungumzia au kwa macho yako pengine ukaona. Ni issue kubwa ambayo inamhusu msanii wetu pendwa kutoka hapa nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize juu ya penzi lake jipya. Kama mnajua, siku mbili nyuma kama sio tatu alizungumza rasmi kwamba yuko single, na moja kwa moja kabla ya yeye kuzungumza hivyo alikuwa mpenzi wake, tunamzungumzia Posh Queen, pia naye alizungumza kwamba ameamua kupeana break up, kwamba wamepeana muda, wamepeana space. Waswahili wanakuambia kwamba kila mtu ajiangalizie kwa mambo yake, kama mambo yakija kurudiana fresh, lakini kwa sasa hivi hawako pamoja tena. Ba ndugu yangu, nikomelee kwanza hapo, nikumbushe yale muhimu ya kuyafanya kwanza. Cha msingi ni kusubscribe, turn on notification, then ukishafanya hivyo kaa tulia, subiri habari moto moto kutoka kwetu. Tuna habari za michezo, burudani kuna habari za michezo, mikasa, siasa na mengine kede kede unayapata hapa Fetty Media. Tuwe pamoja mpaka tamati kwa ajili ya kuendelea kupata habari hizo. Ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, mambo fresh kabisa, mambo kama kawa.
Kwema kabisa.
Kwema kwema, Mungu anasaidia kama hivi unavyoona tunakomaa ya kibishi zaidi.
Okay.
Yeah.
Kuna hii habari ambayo sasa hivi inazunguka kweli kwa mitandaoni, kila ukipita lazima ukutane nayo, kila ukikunja huku lazima ukutane nayo, ikimhusisha msanii wetu huyu Harmonize juu ya kumposti mwanadada Malaika. Kama unavyojua Malaika ni binti fulani mashallah, kaumbika, afu kiangalia ni vitu vya Harmonize. Na baada tu ya kuposti Harmonize kuandika mnamuitaje Malaika kwa lugha yenu, yeye alikuwa ametumia lugha ya Kiingereza kwamba kuwauliza wadau. Tumeona watu wengi wamecomment pale wameshuka kwamba okay, kwa sasa hivi mama ujiweke hapo na nini vitu kama hizo. Unadhani kwa nini watu moja kwa moja wamereact kwamba pengine ndo mpenzi mpya wa Harmonize?
Ah, hata mwenyewe nilivyoona nikajua moja kwa moja hii kitu ni yani ndo tayari, sababu tushamzoea ni mtu fulani hivi wa kupenda mazingira hayo ambayo yule demu anayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajionyesha kabisa hiyo ni vitu vyake.
Mzigo.
Yeah. Wezere. Si unajua masuala fulani hivi ya Makonde anafagilia sana. Yeah.
Lakini kumbuka kwamba Malaika alikuwa ameachana na mtu kutoka WCB hapa. Anaitwa nani yule alitoka kufunga ndoa juzi? Ndugu wake Diamond.
Yeah, jina nimemsahau, si Doni Ricardo Momo, yeah.
Ricardo Momo. Yeah.
Yeah.
Unadhani kwa nini sasa yeye Harmonize anakuwa ni mtu wa kupenda sana vitu ambavyo tayari watu washapita navyo? Tuliona kwa Jacqueline Wolper, bosi wake alikuwa amepita. Tuliona kwa ndugu yetu huyu mwingine nani, yani ni mtu ambaye sio wa kumtafuta mtu kwa kupitia tukapata kumfahamu. Amekuwa ni mtu wa kumchukua mtu kutoka kwa mtu fulani. Huoni pengine ndio sababu ya kuto kudumu kwa mahusiano yake na watu ambao wanakuanzisha mahusiano nao?
Hamna kitu mtu ambacho nakipata cha pekee yako kwa size, yani ni kipengele kikubwa sana. Kwa hiyo haya ni maisha ya kawaida sana.
Unadhani yeye akiamua kumtafuta mtu yeye kama yeye atashindwa kwa status aliyokuwa nayo?
Sasa yeye ndo mtu ambaye amemkubali, amevutiwa naye, kavutiwa naye,
Kamtamani, kavutiwa naye, sio kumpenda.
Kampenda yani in short. Kwa hiyo ndo maana ameamua ajiweke pale. Kwa maana kabisa huyu ana sifa zangu zote, huyu utafika naye mbali. Kwa hiyo sio kwamba yeye mpumbavu anajipeleka tu sehemu ili mradi. Ila na imani kabisa ashaangalia vigezo vyake, amevikubali na jinsi walivyokubaliana ndio imekuwa hivyo. Yeah.
Wewe unadhani Harmonize baada ya kupost tu hiyo picha hapo, unadhani pengine ndio taswira kwamba washakuwa katika mahusiano au pengine masuala ya kiki tu kutokana na ashajua kwamba watu mimi napenda vitu vya aina gani, kwa maybe nikimweka huyu nikimpost huyu kuna lolote ile ambalo watakuwa wanaendelea kunizungumzia huko mtandaoni ili mradi nisipate kufifia.
Ah, moja kwa moja ni tayari kwa sababu tunamjua Makonde, vile ni vitu vyake na ukizingatia yeye mwenyewe ashaposti na hajaandika caption yoyote ile, ushaona. Kwa moja kwa moja yani anamaanisha na hivi ameongea kwamba yupo single, msimhusisha mahusiano yoyote yale, afu amekuja mwisho wa siku ameposti hiyo picha au hiyo video ya huyo mdada. Kwa moja kwa moja lazima mashabiki ama mtu yoyote mwenye akili timamu lazima uhusianishe matukio. Yeah.
Tuliona bibi Malaika alikuwa ameenda kwenye studio za Clouds FM na kipindi cha kina Mwijaku kile. Mwijaku alikuwa amezungumza mengi sana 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 sana, mengine ya kumpamba kwamba vipi kama mtu mzima Harmonize akija akikubukia utakubali naye, akawa anakunja kunja kona kona. Wewe ni pengine Mwijaku pia alikuwa ni sosi ya wawili hawa kama ni kweli wapenzi kukutana.
Ya, huenda alikuwa anajua toka muda vitu vilikuwa vinaendelea, maana yule sidhani kama Yupo single muda mfupi na imani wakati wamezungana na ule, ina maana kuna ukimya ukakalika pale kwa mtu, wale watu ambao wanakuwa karibu naye kwa wanakuwa wanajua sometime. Kwa unaweza nyewe mkaja kujua huku baada ya muda kidogo kwenda. Kwa na imani kuna vitu ambavyo viliendelea, watu wakakaa wakazungumza, kwa yeye Mwijaku akawa anaongea kama masiara na ukweli ndani yake. Yeah.
Kuna watu ambao wanatamani kweli kabisa penzi la Mwijaku, I'm not Mwijaku, Harmonize pamoja na Kajala wapate kurudiana, kwamba ni kapo ambayo ilikuwa inazungumziwa sana mjini, kapo ambayo ilikuwa imeendana. Kwa upande wako unadhani wakirudiana watakuwa wamejenga taswira gani kwa watu ambao wanafuatilia?
Sio taswira mbaya, ni taswira nzuri tu watakuwa wameijenga, kwa sababu watakuwa wameonyesha ni moyo wa kukunjua na wameona makosa yao ni hapa walipokosea, wameamua wajirekebishe, kila mtu ajirekebishe. Kwa hiyo ina maana watakuwa washagundua makosa yao. Alafu watu kugombana sio kwamba ni vita, mnagombana mnapatana fresh tu, mambo mengine yanaendelea. Yeah.
Lipi bora lifanyike baada ya wao kama watakuja kurudiana, ambalo litawafanya watu kuwafunga mdomo kwamba wasije kuongea tena, hawa watu wataachana tena?
Unajua katika mapenzi hayashauriki, kwa sababu unaweza kushauri hivi mtu akaishi hivi, ushaona. Kwa hiyo hapo kikubwa tu ni mtu akishajua wapi alikuwa anakosea ajirekebishe, yani kwa sababu washauriana hii itakuwa mara ngapi kama sikosei, kama mara ya pili si itakuwa mara ya tatu. Kwa hiyo hapo ina maana kila mtu atakuwa ashajua makosa yake na hapo ambapo anakuwa anakosea mara zote hizo. Kwa hiyo na imani kabisa hapo wanaweza kujirekebisha, wakarekebisha vitu fulani fulani hivi, wakikaa wakifikiria mambo yataenda fresh.
Watu wanakuambia Harmonize kwamba anampenda sana Kajala, that's why hata alikuwa yuko lazi masuala ya kwenda kanisani alikuwa anaenda naye, mambo mengine kama hayo. Unadhani pengine kama ndo amepata kurudiana kwenye upande wa ndoa, unadhani ndoa itafungika ipi hapo? Kwa sababu najua Rajabu ni Muislamu na Kajala, Frida Kajala ni Mkristo kabisa wa KKKT.
Kwa sisi hapa inatakiwa ni mtoto wa kike ndo afuate dini, kwa hiyo na imani atafuata, lakini pia kuna mwingine anaweza yani akakubali tu tufunge ndoa hata ya Kiislamu. Kwa mfano mimi Mkristo hapo, basi tufunge ya Kiislamu kwa sababu nampenda sana, nimridhishe nini fresh, kwa sababu ndoa ni ndoa, au ndoa ya serikali inaweza kufanyika, ila kila mtu ashike dini yake. Unajua kila mtu ana imani yake, unaweza kumleta huku mtu afu kumbe aamini katika huko. Kwa hiyo kila mtu anashika dini yake, mambo yote yanakuwa yanaendelea.
Kuna watu wakwambia bora tu Harmonize afunge ndoa ya Kikristo mradi kile kiapo cha kufa kuzikana awe nacho na asiwe mtu wa kuja kuoa mwanamke mwingine kihalali. Labda tu awe naye huko nje lakini sio kufunga naye ndoa.
Sasa hao ni watu, ila maamuzi ni ya mtu, kwa sababu yeye ndo anaye, yeye ndo mhusika. Kwa hiyo yeye ndo mtu ambaye ataamua yeye afanye nini. Ya afanye nini, moja mbili tatu inakuwa fresh. Kwa hiyo sio lazima watu kila ushauri wa mtu ukauchukua ukafanyia kazi. Mengine wanafanyia kazi, mengine ndio hivyo unasikiliza.
Bibi anakuwa ni mtu wa msimamo sana dini yake.
Safi tu, mambo mengine yanaendelea. Mbona Harmonize kwa anaenda kanisani? Kwa anaweza kukubali hata ndoa ikapiga fresh tu kabisa.
Nadhani ndoa akifunga ndio itakuwa mwisho wa tabia yake ya kutamani tamani vitu vingine nje au?
Wewe unajua kwa ni Harmonize ambaye anasababisha mpaka wanakuwa wanaachana.
Tunaona mambo ni mengi, wanawake wote hao, ina maana tatizo ni wanawake.
Hiyo inatokea hiyo. Kumbuka kuna wanawake wengine wanaachana, inakuwa tatizo ni nini?
Mara nyingi sisi ndo tunaonekanaga sisi wauni wauni.
Hapana, unakuta huyu unakuta binti amezaa watoto saba, kila mtoto na baba yake.
Kwa hapo ushauri wako ni upi sasa?
Ushauri wangu tu ni kwamba ni kila mtu aangalie maisha yake jinsi ya kuishi hivyo yani.